Shangwe na vigelegele. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pepe ya Yesu kama umebarikiwa. Haleluya. Ndio tunakuwa hapa leo, ni sikukuu yetu sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Siku ya Pasaka ni siku ya ukombozi, na najua kila mtu yuko na furaha kubwa kwa sababu tumekwenda kupata aliyekwenda kutukomboa. Tufungue vitabu vyetu, tufungue vitabu, tuanze kusoma neno la Mungu. Naona muda unakimbia sana. Tunaangalia kitabu cha Marko, Marko mlango wa 16 verse ya kwanza hadi verse ya 3. Marko kwa Kiingereza ni Mark chapter 16 verse 1 to 3. Kuna ujumbe ambao Roho wa Mungu ametayarisha leo ili tuweze kusikiliza nini kitakuja kwetu. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya Pasaka ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023. Mungu amekubariki, amekufikisha kwa siku ya leo ili kwamba tuweze kusherehekea siku hii ya Pasaka. Katika dunia nzima wanasherehekea au tunasherehekea sikukuu hii ya Pasaka. Pasaka tunaijua au tunaifahamu, kila siku tunahubiri. Mwaka jana tangu babu zetu, tangu waliotangulia katika imani walihubiri juu ya Pasaka. Na kuchunguza maandiko, Pasaka ilianza katika bustani ya Edeni wakati Mungu alipomchinja mwana kondoo, akaleta ngozi ya kondoo akamvika Adamu na Eva. Hapo ndipo Mungu alipoianzisha Pasaka. Haleluya. Kwa maana alikwenda kuchinja mwana kondoo.
Amen.
Katika Agano la Kale, katika kitabu cha Kutoka, Biblia inashuhudia inaonyesha kwamba wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, Mungu anazungumza na Musa, anamwambia Musa hivi: wakusanye wana wa Israeli, Walawi pamoja na makuhani, wakusanye na mchinje mwana kondoo, muweke damu, mchinje mwana kondoo ili kwamba muweze kufanya Pasaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na isitoshe, katika Agano Jipya Yesu mwenyewe naye wakati anakaribia kwenda kufa alikusanya wanafunzi wake akawaambia, kikombe hiki sitakitumia tena mpaka nitakapokuwa katika ufalme wa Baba yangu. Yesu akaandaa tena Pasaka. Amen.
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 Biblia inasema hivi: hata siku ya Sabato ilipofika, hata siku hii ya Sabato ambayo Wayahudi na Mafarisayo walijua sana, wakati siku hii ilipofika, Biblia inasema Mariamu Magdalena pamoja na Mariamu mamaye Yakobo pamoja na Salome waliondoka alfajiri na mapema ili kwamba waende kaburini kwa ajili ya kuona mwili wa Yesu Kristo.
Siku ya Sabato. Hawa mama walijua, walikuwa na siri kubwa sana. Biblia inasema kwamba hawa mama walijiandaa, waliona makuu ambao Yesu alikwenda kuyatenda, na ndiyo maana walitengeneza mafuta yao, wakasema twende kaburini ili kwamba tuweze kupaka mwili wa Yesu. Amen.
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 Tuzungumze, nasema ni nani atakaye liviringisha jiwe? Hilo ndilo neno tutachukua leo. Ni nani atakaye liviringisha jiwe? Yesu kama vile tunavyomjua, kama vile ulivyomwamini, alikuja na mission. Ukisoma Yohana 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Wakati Yesu anakuja, anafanya mission yake, anahubiri, anafundisha, anaelekeza watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ikafika kipindi wanamchukua wanaenda kumuua. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Waimbaji waliimba hivi: japo alitenda miujiza kwao, japo alifufua wafu, japo aliponya magonjwa, aliwalisha kwa mikate, alifanya vitu vizuri kwao, lakini walimuua. Hawakuangalia jinsi alivyofanya, walimuua. Siku hii ya Sabato, hawa mama walijitayarisha, wakaenda wakaongozana, na walipokuwa njiani walianza kujiswali maswali haya: ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe? Maana walijua desturi ya Wayahudi, kama mtu anakufa wanamchukua yule mwili, wanaenda wanamzika kwenye mwamba, chini ya mwamba, wanachimba kabisa, wanachimba, wanaweka ile maiti kule ndani, na baadaye wanachukua kilijiwe kikubwa sana wanaweka kwenye mlango wa kaburi. Amen.
Amen.
Na sababu ya kuweka lile jiwe ilikuwa ni kwamba wanyama wakali, aidha dubu, aidha simba, aidha wanyama wakali wasije wakachukua ule mwili na kuweza kukula au kuharibisha. Ndio maana waliweka mfuniko, jiwe kubwa pale. Na kipindi cha Lazaro ilikuwa ni vile vile. Wakati Lazaro alikufa, wakachukua kilijiwe kikubwa wakaweka kwenye mlango. Ndio ilikuwa desturi ya Wayahudi. Sasa hao mama wakajiuliza, kwa sababu tunajua wakati Yesu alikufa waliweka jiwe kubwa kwenye mlango. Wakajiuliza mioyoni mwao, ni nani atakaye tuvingiringisha lile jiwe? Wamama wakawa na woga, wakawa na wasiwasi kubwa sana. Amen.
Amen.
Wakaogopa, lakini pamoja na kuogopa wakakaza nguvu, wakaenda hadi kwenye kaburi. Walipofika kwenye kaburi, cha ajabu, kwa sababu Mungu anakuwa anaangalia ni nini ulifanya, matendo yako yalikuwa namna gani, ni vitu gani vizuri ambavyo ulifanya pale nyuma, na kisha vikushuhudia hapa vilete mambo fulani fulani. Wakati wako wanajiuliza, walipofika kwenye kaburi walikutanisha kuna kuwa vijana wawili wamekaa kwenye kaburi, mmoja upande huu na mwingine upande huu, na wakakuta kaburi liko wazi. Amen.
Amen.
Wakati walipofika pale wakashtuka, wakaogopa, kwa sababu waliona nuru kubwa inawamulikia. Wale malaika wakamwambia hivi, msiogope enyi wanawake, kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Amen.
Amen.
Kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Maana Yesu aliwaambia kwamba yeye atafufuka baada ya siku tatu. Amen.
Amen.
Yesu alisema atafufuka baada ya siku tatu. Maana ukisoma katika kitabu cha Luka mlango wa 2 verse ya 19, Biblia inasema hivi, wakati anafika sehemu ya hekalu hivi, Yesu anawaambia hivi, wale Wayahudi wanamwambia, kwa nini unafanya vitu hivi? Ni ishara gani zinatuona unafanya haya mambo kama haya? Baada ya Yesu kufanya vitu vingi sana pale mbele, anawaambia hivi, livunjeni hekalu hili kwa siku moja, nami nitalijenga kwa siku Tatu. Wayahudi wakagumuka sana, wakamrukia Yesu kwa maswali, wakaanza kumwambia, hekalu hili tulilijenga kwa jasho miaka 46 tukisumbuka, na wewe umekuja ukisema kwamba utalijenga kwa siku tatu. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Haleluya.
Amen.
Lakini hawakujua Yesu anamaanisha nini. Ni hapa Yesu alianza kutangaza kifo chake. Ni hapa Yesu alianza kutangaza kwamba atakufa siku moja na baadaye atafufuka siku ya tatu. Lakini hawakuelewa Yesu alitaka kumaanisha nini. Malaika akawaambia wale wamama, msiogope, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Yakumbukeni maneno aliyowaambia kwamba atakufa na baadaye atafufuka. Hayuko kaburini, njooni mpatazame mahali alipolala. Amen.
Amen.
Wakaondoka wakaingia ndani ya kaburi, wale wamama wakaingia ndani ya kaburi. Walipoingia wakakuta kaburi liko wazi, ni sanda tu, ni manguo ndio viko mle ndani. Ya Yesu hayuko tena, amekwisha kufufuka. Bwana tusaidie sana.
Huruma.
Pasaka ni siku ya ukombozi kwa Wakristo, ni siku ya ukombozi kwa kanisa, ni siku ya ukombozi kwako wewe. Yesu amekuja, ameleta wokovu, ameleta ukombozi, ametutoa katika hali ya laana, ametuingiza katika hali nzuri. Akawaambia, njooni mpatazame. Walipotazama wakakuta Yesu yu hai, amekwisha kufufuka. Na leo Yesu amekwisha kufufuka. Yesu hayuko tena kaburini. Yesu amekwisha kufufuka, yuko hai. Amen.
Amen.
Ni nani atakaye tuviringishia lile jiwe? Majiwe kwa leo ni mengi sana. Ni vitu vingi ambavyo vinafananishwa na hili jiwe ambalo liliwekwa kwenye kaburi. Ni vitu vingi ambavyo maisha yaani unapitia maisha fulani yanamaanisha haya majiwe ambayo yanawekwa kwenye kaburi. Au mama, wakati malaika aliwaambia, wakaenda Galilaya kwa ajili ya kutoa message. Na Biblia inashuhudia kwamba hawa mama ndio walikuwa wa kwanza kutoa habari za Yesu Kristo kufufuka kwake. Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Anastahili.
Amen. Wamama wakawa wa kwanza kuhubiri Injili. Wamama wakaonekana ni waevangeliste wa kwanza kwa kutangaza kufufuka kwa Yesu Kristo siku hii. Lakini walikuwa na uoga, nani atatoa lile jiwe? Sikia nikwambie siri moja ambayo ilikuwa hapa. Huyu Mariamu wa kwanza ni dada yake na Lazaro. Mariamu dada yake na Lazaro. Kwa sababu huyu dada chenye alifanyia Yesu wakati alikuwa kule Betania katika nyumba ya Simoni Mkoma, wakati analeta maramu mazuri, mafuta mazuri sana, anayamwagia kwenye miguu ya Yesu, anaanza kupanguza miguu ya Yesu. Kumbuka hiyo historia. Yesu akamuokoa huyu mama alikuwa kahaba sana, lakini Yesu akamtoa katika ile giza na akawa mtu ambaye amezaliwa upya na maisha yake ikawa mazuri ndani ya Yesu. Akakumbuka vile Yesu alifanya, na ni huyu huyu dada aliongozana na huyu mwingine Mariamu mamake Yakobo au mamake Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu Yakobo na Yesu walikuwa wandugu.
Amen.
Wakaongozana pamoja na Salome watatu, wakaongozana mpaka kaburini. Maana huyu dada vyenyewe Yesu alimfanyia akakumbuka, ndiyo maana alienda kaburini. Huyu Mariamu mama ya Yesu alijua uchungu wa mwanaye, akaongozana na Salome wakaenda kaburini. Sasa Mungu akaona hawa watu, hawa mama chenye walifanya kizuri huko, wasishinde wanahangaika na mawazo mengi. Ndio maana walikuta kaburi liko wazi. Amen.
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 Walikuwa na woga, lakini walipofika walikuta kaburi mtu mwingine amekwisha kuondoa tatizo, na wakajikuta wako na furaha sana. Lakini kwa siku ya leo acha nikwambie hivi kwamba usiogope Kwamba kuna vita au kuna shida ambayo iko mbele yako ambayo Yesu hataweza kuitatua. Lakini kwa asubuhi nikwambie kwamba hata kama jiwe litawekwa kwenye maisha yako, wako malaika ambao Mungu anawatengeneza waweze kuondoa majiwe ambayo katika maisha yako. Sema amen. Ni nani ataliviringisha jiwe? Katika maisha jiwe ni mfano wa vitu vinavyofunga moyo wa mtu. Vitu vinavyofunga moyo wa mtu. Kutaka kukata mawasiliano na Mungu. Vitu hili lijiwe walikuwa wanaliweka hapa ili kwamba Yesu asitoke mle ndani. Yaani imagine walileta na walinzi wa jeshi wakawaweka pale kwenye kaburi ili kwamba walinde nini? Walinde mwili wa Yesu, kwa sababu kakatipe kalisema kisha siku tatu katafufuka. Yaani msimame hapa, mko mnalala hapa, mchunge haka kabwana kasitoke ndani ya kaburi. Lakini kwa nguvu za Mungu malaika wakatoka mbinguni wakaliondoa lile jiwe na waskari wakakimbia, kwa sababu hawakuwa na nguvu mbele ya jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Vitu ambavyo vinakuwa ndani ya moyo wako vinaleta uzito, ni kama jiwe ambalo liko ndani yako linakata mawasiliano ya wewe na Mungu. Ni vingi. Katika kaburi mlionekana vitu, yaani sema katika kaburi mnakuwaka vitu ambavyo ni vya kuoza. Wakiweka mtu ndani ya kaburi, kisha siku ngapi, siku wiki, sijui siku zikienda, wataanza vile ambavyo vimewekwa ndani mule vinaanza kunuka na kwa mifupa na udongo mtupu. Lakini Yesu hangekubali kubaki kaburini, kwa sababu yeye siye mtu wa kubaki kaburini. Kwa sababu yeye Yesu siye mtu wa vitu vinavyooza. Yesu ni mtu ambaye ni vitu vilivyo hai. Hangekubali kubaki kaburini. Maana misio yake ilikuwa ni kuja kuokoa ulimwengu, na hangebaki kaburini. Amen.
Amen.
Vitu gani ambavyo viko ndani yako ambavyo vinakata mawasiliano ya wewe na Mungu? Labda unauoga. Unauoga. Uko unajiuliza nafanya nini katika maisha yako? Uko unajiuliza, je, mimi wameniachilia, sijui mimi nilienda hivi, nikaenda hivi, nikaenda hivi. Kuna vitu vingi ambavyo viko katika maisha yako ambavyo ni majiwe ambayo yanaleta uoga na wasiwasi katika maisha yako. Matatizo unayokuwa nayo ni kama vile majiwe ya magonjwa, majiwe ya maskini. Hivyo vitu vinakupa uoga, vinakupa mashaka. Mimi nimegonjwa sana, sijui napona siku gani. Mimi umaskini, sina vitu. Unajikuta uko na upweke, unajikuta unakonda maisha, unasikia mwili hauko tena. Yaani unakuwa kama vile nikufe basi. Hayo yote ni majiwe ambayo yako ndani yako yanakuweka uoga. Lakini ondoa uoga na kusema kwamba pamoja na Mungu nilivyovifanya, ninavyomtumikia Mungu, ninaamini huyu Mungu atakwenda kuondoa hili tatizo, maana hakuna kinachomshinda Mungu. Amen.
Amen.
Fanya yaliyo mema kila siku machoni pa Mungu na utaona mkono wa Mungu. Mungu hawezi kusahau mema ambayo umeyafanya. Hawezi kusahau. Kila ambacho anakifanya kizuri Mungu anatika, anasema leo huyu mtoto wangu amefanya hiki kizuri na mimi nitatimiza hili, kwa sababu anaona chini uko nafanya. Tenda mazuri ili kwamba mkono wa Mungu uweze kuwa pamoja na wewe. Vinavyofunga au vinavyoonesha hili jiwe ni vitu ambavyo vinafunga baraka zako. Kuna vitu vinafunga hili jiwe, ni kama vitu vinavyofunga yani baraka zako. Yaani kuko sawa vile kibambazi kiko hapa, Yesu yuko mle ndani kaburini, na jiwe liko hapa, na wewe uko hapa. Sasa inibidi kwamba hili jiwe litoke, kisha wewe uende na Yesu. Sema amen.
Amen.
Kuna vitu vinafunga, inabidi hivyo vitu vitoe.
Na Yesu anasema katika Mathayo 15 kushuka, anasema ndani ya moyo mnatoka vitu vichafu. Katika moyo wa mtu unapozungumza unatoka vitu vichafu. Na hivi vitu vichafu ndio unastahili uvitoe vitoke. Ndio majiwe ambayo yako kwako. Malaika wakatoa jiwe, wakafanya hizi kwa wamama. Sawa, wamama walikuwa wanamjua Mungu. Malaika akawasaidia kutoa jiwe ili kwamba wawe sipo kuingia kwenye kaburi. Hawangeingia kwenye kaburi kama ile jiwe liko wapi. Tibidi afanye, alizungurusha likatoka. Amen. Amen.
Amen.
Vinavyofunga njia ya baraka. Acha nikupe mfano. Sehemu moja hivi nyumbani kule Kongo kulikuwa na nini njia ya tuseme, walikuwa wanatengeneza maji safi. Baada ya kutengeneza ile maji, wakaweka mabomba moja kule chini na mabomba mengine kule juu. Kama kawaida tunavyoona, wengine wanashota kule juu, wengine wanashota kule chini. Ikafika muda fulani, chura akaingia ndani ya pipe ile tio, akaingia mle ndani. Wale ambao wako kule chini wakafungua maji, kuangalia maji hayatoki, lakini ambao wako juu wakafungua maji yakatoka. Wakajiuliza tatizo liko wapi? Kwa nini maji hayatoki huku? Kwa nini maji yanatoka huku? Kumbe chura alienda kabana ndani ya ile tio na kafunga njia, maji hayatoki. Mungu atuhurumie sana. Kuna vitu ambavyo vinafunga baraka zako. Ni kufanya service, ni kufanya uchunguzi, ufanye control, uangalie ni kitu gani unachoweza kufanya. Ilibidi wafanye uchunguzi, wakakuja kugundua kwamba chura ndiye amefunga ile tio. Baada ya kutoa ile tio, wakakata, wakaunganisha tena, na kisha ndo maji yakakwenda kupita vizuri sana. Amen.
Amen.
Vitu vingi vinafananishwa na jiwe katika maisha yako ambavyo vinazuia baraka za Mungu usiweze kuzipokea katika maisha yako. Yaani ni kila aina ya dhambi yoyote ambayo unaifanya ni mfano wa jiwe ambalo liko kwenye maisha yako ambalo linasababisha usiweze kupokea muujiza wa Mungu. Neno linasema usiogope, maana Mungu atakupigania. Mungu atakuwa pamoja na wewe katika njia zako zote. Usiogope, mtoto wa Mungu. Malaika yuko anatengeneza njia, Mungu anatengeneza milango ili kwamba uweze kupokea baraka za Mungu. Atakupigania, atakukumbuka kwa mema ambayo ulikwenda kuyafanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu wetu ni mzuri sana.
Amen.
Mungu analipa kadiri ulipanda. Mungu analipa kadiri ulimtumikia. Mungu anatenda sawasawa na vile na wewe ulikwenda kujitoa. Mungu aliwasaidia hao wamama, alileta vitu vilikuwa sipo kwao kwa sababu alijua walitenda mema, alijua walioyafanya, na ndiyo maana alileta malaika akawasaidia, akatoa ile jiwe na wakajikuta wamefurahi sana. Na kwa leo Mungu ana uwezo wa kuondoa majiwe ambayo yako katika maisha yako, maana siku ya leo ni siku ya ukombozi. Sema amen.
Amen.
Wamama walitangaza Injili. Baada ya Mungu kukutendea miujiza, sijui unafanya nini, sijui. Baada ya Mungu kufanya vitu vizuri katika maisha yako, sijui kama unamtetea Yesu au unatoa Injili. Walienda Galilaya wakashuhudia, wakasema Yesu amefufuka, Yesu hayuko tena kaburini. Ndio maana Petro na Yohana walikimbia ruzima ruzima kwenye kaburi waende kuhakikisha, je, Yesu amefufuka au hakufufuka. Amen. Walikutana kaburi liko wazi, wakapasha wenzao habari. Thomas akasema, kabla sijaona, sijagusa kwenye mbavu, mimi sijasadiki, lakini Yesu amekwisha kufufuka. Acha nikwambie hivi, labda una maswali mengi katika maisha yako, lakini ondoa wasiwasi katika maisha yako. Ondoa wasiwasi, ondoa woga. Siku ya leo sio siku ya woga, ni siku ambayo tumepata ukombozi, siku ya Pasaka. Yesu alikufa akafufuka. Hakuna mwanadamu mwingine alikufa akafufuka isipokuwa ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Amen. Usidanganye, hakuna njia yoyote ile ambayo itaweza kuokoa. Ni njia ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye alileta uzima.
Na ukimwamini utapata uzima, ukimwamini utakuwa na maisha mazuri. Acha niseme kwa nikwambie kwamba majiwe haya uyaondoe katika maisha yako. Usiwe na uoga wa maisha, usiwe na uoga ndakula nini, usiwe na uoga sijui sitaolewa, usiwe na uoga sijui ndakufa, usiwe na uoga sijui mimi maskini, usiwe na uoga sijajenga nyumba. Haleluya! Lakini leo nikwambie, Yesu yuko mahali hapa, ana uwezo wa kuchange kwa sababu hakuna kinachomshinda kufanya. Basi Mungu atubariki. Pasaka nzuri iwe ya amani na ukombozi katika maisha yako. Kubali Yesu aingie katika roho yako ili kwamba aweze kufanya vitu vizuri katika maisha yako. Bwana tubariki. Amen.